Chache tu ambazo Bwana tunakubali tuzungumze. Bwana, nena na watu wako, wasaidie kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen. Wapendwa, nilikuwa nakwambia kwamba tuna wanyama wawili. Kuna huyu mnyama mwenye nambari 666 tulimwangalia jana, na tuna mnyama mwingine wa pili ambaye anatajwa kitabu cha Ufunuo 13 kuanzia mstari wake wa 11. Sasa wanyama ni wawili katika Biblia. Jana tuliangalia mnyama wa kwanza wa Ufunuo 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Maandiko akatuambia kwamba Yohana aliona mnyama anatoka baharini mwenye vichwa 7 na pembe 10, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Na hivyo tulipoangalia yule mnyama tukaona anafana chui, ana miguu kama ya dubu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Naye huyo mnyama, maandiko anasema ile njoka akampa nguvu zake, kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Swali, kwa nini mnyama amepewa nguvu, kiti cha enzi na uwezo mwingi na njoka? Kwa nini njoka? Ufunuo 13 mstari wa 4, soma. Changamka msomaji. Ufunuo 13 na mstari wake ni wa 4. Kwa nini amepewa nguvu, kiti cha enzi na uwezo mwingi na njoka? Njoka shetani, kwa nini? Soma tusikie.
Wakamsujudu yule joka
Watu wakasujudu njoka shetani,
kwa sababu alimpa huyo mnyama uweza wake.
kwa sababu njoka shetani alimpatia mnyama huyu uwezo wake,
Nao wakamsujudu yule mnyama
na watu wakaabudu mnyama.
wakisema, ni nani afananaye na huyu mnyama?
Twende twende.
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Ndio maana nikakwambia kuna vita za mwisho duniani zinaitwa vita za ibada, na vita hizo za ibada zilianza mbinguni, shetani alizitoa mbinguni. Tukasoma Ufunuo 12:7, tukaona maandiko yanasema ile njoka, yani Mikaeli na malaika zake walipigana njoka, njoka naye pamoja na malaika zake wakapigana naye, nao hawakushinda wala mahali papa kuonekana tena mbinguni. Naye yule njoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa hivyo shetani katika masuala ya ibada alitaka kuabudiwa mbinguni, na hivyo akafukuzwa mbinguni akakuja hapa duniani, na hivyo akaleta hizo vita za ibada alizozianzisha mbinguni akazileta hapa duniani, na kipindi cha duniani zinakuja kuishia kupitia mnyama huyu. Kwa hiyo mnyama huyu, maandiko yanapouliza ni nani anaweza pigana vita naye, kuna vita za ibada. Sasa hizi vita za ibada ndivyo tunataka kujua vinakamilika haje, msomaji. Sasa huyu mnyama Ufunuo 13 aliye na majina ya makufuru, tuliona maana ya mnyama ni nini? Danieli 7 mstari wa 23. Maana ya mnyama katika unabii wa Biblia tuliona ni ufalme, yaani ni ufalme wa kiibada, serikali ya kiibada ndio serikali ambayo inataka kuabudiwa kipindi cha mwisho duniani. Soma tusikie.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
Ndiyo. Kwa hivyo maana ya mnyama ni ufalme kutawala duniani. Kwa hivyo huyu mnyama ni ufalme unaotawala dunia. Sasa huu ufalme ni ufalme gani? Tuliona ufalme una majina ya makufuru kulingana na Ufunuo 13:1. Juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Sasa huu ni ufalme gani una majina ya makufuru, msomaji? Sasa tukauliza kukufuru ni kufanya nini, ili tuelewe maana ya majina ya makufuru. Yohana 10:33. Kukufuru, tukauliza swali, je, ni kufanya nini? Soma tusikie msomaji.
Yohana
10 na mstari wa 33. Kukufuru ni kufanya nini? Soma kwa haraka.
10:33. Yohana, Biblia inasema,
Inasema maandiko yanasema Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, ndiyo
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
mwanadamu. Kwa hiyo hii ni serikali ya mwanadamu ambao wanadamu wamejipea majina ya Mungu, majina ya Mungu, majina ya makufuru. Jina moja la Mungu, Yohana 17:11. Yohana 17:11, soma tusikie.
Yohana 17
Jina moja la Mungu. Yohana 17:11 inasema, naam,
Biblia inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu akasema mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu.
hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kwa hivyo ni serikali ya Baba Mtakatifu, ndio serikali ya kiibada, serikali inataka kuabudiwa. Sasa tuliona mnyama anatoka baharini, bahari inasimamia watu wengi katika mataifa. Isaya 17:12. Isaya 17:12. Kwa hiyo huu ni ufalme unatokea maeneo yaliyo na watu wengi katika mataifa ya dunia hii, densely populated areas. Soma tusikie.
Inasema,
Isaya 17:12 inasema, aha, watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari, ndiyo wananguruma,
aha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Aha, gurumo ya mataifa wanaguruma gurumo ya maji mengi.
wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Kama kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kufananisha, yani mfano, si ndio? Similitude, na kuna metaphor.
Kweli.
Wala wasomi wanaelewa kile ninasema. Kwa hiyo angalia, kwa hiyo watu wengi wanafanishwa na bahari na mataifa yanafanishwa na maji mengi. Kwa hiyo hii serikali inatokea maeneo yaliyo na watu wengi, densely populated areas. Hii ni serikali ya kiibada, maana ni serikali inataka kuabudiwa, si serikali ambayo ni serikali tu, bali serikali ya kiibada. Sasa hii serikali ya kiibada tuliona alama yao jana, na tungependa kurudia mambo ya alama, lakini tunataka kuangalia alama inakuja kulazimishwa kwa njia gani. Tunaona mnyama mwingine anatoka katika nchi, Ufunuo 13:11, soma Ufunuo 13:11. Baada ya kuona mnyama anatoka baharini, tunaona pia mnyama mwingine anatoka katika nchi, atoki baharini. Kinyume cha bahari ni nchi. Kwa hiyo huyu mnyama anatoka katika nchi mahali hakuna watu wengi. Soma tusikie.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Ehe. Huyo mnyama alipanda kutoka katika nchi. Twende.
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa kondoo, mwana kondoo, akanena kama joka.
Mfano akanena kama choka. Sande. Kwa hiyo mnyama wa pili alitoka katika nchi na aliinuka kwa mfano, alikuwa na pembe mbili mfano mwana kondoo, na akanena kama choka, akanena kama choka. Sasa huyu mnyama ni serikali inatoka katika nchi. Hii nchi, ukitaka kuelewa hiyo nchi ni gani, msomaji, nipe Ufunuo, maana kuna mwanamke kanisa aliyekimbilia nyikani ili alishwe na Mungu mahali ambapo alilishwa kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati, kipindi ambacho niliona serikali hii ilitawala. Hii serikali ya kwanza hii ilitawala kwa kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ambayo ni kipindi cha siku 1260. Ufunuo 12 mstari wa 14 soma.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa,
Ya tai. Yule mwanamke kanisa wakakimbilia nyikani, na Mungu akawabeba kwa mabawa, akawapea mabawa mawili ya tai ili waruke zao waende nyikani.
ili
Twende.
aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishopo kwa wakati
Hapo anapolishwa kwa wakati na nyakati.
na nyakati na nusu wakati.
Kwa hiyo hapa kuna kanisa lilikimbilia nyikani, maeneo yasiyo na watu wengi, kwa ajili ya kusaidiwa na Mungu kipindi cha mateso, kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Wakati serikali ya Roma, serikali ya kiibada, walikuwa wanatesa watu wa Mungu. Msomaji, je, huko alikimbilia nyikani kuliitwa nchi?
Naam.
Soma usikie mstari wa 16.
Mstari wa 16, nchi ikamsaidia mwanamke,
Maandiko anasema nchi ikamsaidia mwanamke,
nchi ikafunua kinywa chake
na nchi ikafunua kinywa chake
ikaumeza mto ule uliotoka
ikameza ule mto ulikuwa unataka kuangamiza mwanamke kanisa. Wachia pale. Kwa hiyo huyu mnyama ama serikali iliinuka katika nchi ambayo ilisaidia kanisa la Mungu, ikawa ni hifadhi na maficho ya kanisa la nani? La Mungu, waliokimbia nini? Mateso. Na hiyo si nchi nyingine isipokuwa nchi ya Marekani. Na nchi ya Marekani iliinuka ikiwa na pembe mbili mfano mwana kondoo. Inafananishwa na mnyama kwa pembe mbili mfano mwana kondoo. Pembe mbili mfano mwana kondoo. Mwana kondoo ni nani? Ni Yesu. Yesu ana tabia gani? Maana Yohana 1:29, Yohana akamwona Yesu anakuja kwake, akasema tazama mwana kondoo wa nini? Wa Mungu achukua dhambi za ulimwengu.
wa Mungu.
Ni Yesu ndiye anayechukua dhambi za ulimwengu. Na ulimwengu mzima, hata hapa Ukiamua kutubu na kumwamini Yesu, wote wanasema dhambi zao, wote, ulimwengu mzima. Ndio maana ukisoma Timotheo wa kwanza 2 na mstari wa 3 na 4 inasema hili ni zuri na la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na wapate kujua aliyo kweli. Huyu mama, huyu mzee, huyu kijana, Mungu anataka aokolewe. Kila mtu, hataki mtu hata mmoja apotee. Lakini hii serikali ilipokuwa inainuka duniani, iliinuka kwa mfano wa pembe mbili, mfano mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu. Yesu ana tabia gani? Ukisoma Mathayo 11 na mstari wake ni wa 29, Yesu anasema mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwani hii serikali inuka kwa njia ya unyenyekevu na upole, bila kupigana vita. Haikupigana vita yoyote ili iinuke duniani. Sasa hii serikali ilipoinuka duniani haikupigana vita. Ndio serikali ya Marekani iliinuka kwa njia ya unyenyekevu bila kupigana vita. Wa pembe moja inasimamia dini, pembe nyingine inasimamia Uprotestanti. Maana serikali ya Marekani ilitengeneza kwa njia ya misingi miwili, two principles. Misingi miwili. Ya kwanza ni republicanism, yani ujamhuri. Ya pili ni Protestantism, yani Uprotestanti. Kwa hiyo taifa la Marekani ni taifa la Kiprotestanti na pia ni taifa la kijamhuri. Likajengwa kwa misingi miwili, na wakasema hizi pembe mbili zifai kugusana, serikali kando, dini kando. Waprotestanti ama dini wasiingilie serikali, nayo serikali ya kijamhuri wasiingilie masuala ya dini. Na hiyo ndio ilikuwa msingi wa taifa la Marekani, na hata katiba ya Marekani ilikuwa ni hivyo. Lakini maandiko yanasema baadaye serikali ya Marekani ikanena kama njoka. Njoka ni nani? Shetani. Shetani, Yohana 8:44. Maandiko yanasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, maana hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe. Kwa hiyo shetani ni muongo na ni muuaji. Marekani baadaye watazingizia uongo na kuua watu. Kwa mfano leo Gaddafi yuko wapi?
Kaburini.
Ako kaburini. Sitaki kutaja wengine. Sasa kwa hiyo Marekani wataanza mbinu za shetani, mbinu za shetani. Na Marekani ndio taifa pekee ambao walipoinuka duniani walisema katika Mungu tunaamini, in God we trust, wakaandika katika dola yao. Kwa hiyo ndio maana Mungu alibariki hiyo taifa likawa superpower duniani, lilikuwa ni taifa linaheshimika. Lakini kumbe Mungu alipowabariki na kuwainua duniani, kumbe baadaye shetani atawatumia, kumbe watanena kama njoka shetani. Shetani, shetani. Serikali yoyote ambayo inakubali nguvu za shetani za kuua na kutumia uongo na kuwa persecuting power, ama taifa lolote linalotumia nguvu zake kutesa watu wa Mungu, pia inafananishwa na njoka shetani. Msomaji, kitabu ni kile cha Ezekieli, wakati Farao, Ezekieli 29 mstari wa 3, wakati Farao alitumika kutesa wana wa Israeli wakiwa kule Misri, Farao alifananishwa na njoka shetani. Soma usikie.
Neno useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu yako ewe Farao, mfalme wa Misri, joka kubwa
Bwana Mungu asema hivi, mimi ni juu yako ewe Farao mfalme wa Misri. Kwa hiyo Farao mfalme wa Misri anafananishwa na nini?
na joka
Na hii serikali, maandiko yanasema wananena kama, kwa hiyo wanaleta tabia za njoka duniani.
joka,
Sasa tabia ya kwanza wanaanza ya njoka, ndio nataka nikuonyeshe. Lakini uwezo wanaokuja nao ni wa nani? Ufunuo 13 mstari wa 12, soma. Wanakuja duniani, wanainuka duniani, kisha baada ya kuanza kunena kama njoka, wanatumia uwezo wa nani ili wanene kama njoka? Soma usikie.
na atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Hii serikali ya Marekani wanatumia uwezo wa mnyama huyu wa kwanza mbele yake, serikali ya Baba Mtakatifu, serikali ambayo imeweka wanadamu wanaitwa jina Baba Mtakatifu, wamepewa title kama hiyo. Ndio maana Marekani chochote ambacho wanatekeleza juu ya nchi wanatumia uwezo wa serikali ya Roma ya Baba Mtakatifu. Kwa hiyo wanatumia uwezo wa mnyama wa kwanza mbele yake.
Mnyama wa kwanza mbele yake, jana tuliangalia tukaona wako na alama yao, wakasema Sunday is our mark of authority. Baada ya kubadilisha sabato ya Mungu akatoa Jumamosi, wakapeleka Jumapili, wakasema Jumapili ni alama ya mamlaka yao. Wameandika wapi? American Sentinel, Catholic June ya 1893. Unaweza hata Google hii itakuletea. Sasa wameamua ya kwamba wako na alama yao. Kwa hiyo hili alama yake lazimishwe, lazima kuinuke serikali ingine duniani ya kumsaidia serikali iliyo na nguvu duniani, na serikali ya Marekani ndiyo ikikoa mataifa mengine yote yanatii, hata Kenya wanatii. Ndio maana shetani akakusudia kutumia serikali ya Marekani kwa ajili ya kulazimisha alama ya mnyama. Angalia, ndio maana ukiangalia Mungu aliposema Sabato ndio muhuri wake. Mnyama mwenye nambari 666 anasema hapana, Jumapili ni mamlaka ya uwezo wangu wa kiungu. Tukasikiza hata video jana, na tungependa turudie video. Wanakuinulia juu na kuambia ibada hii ambayo tumeinua ndio ibada ambayo tunaienzi. Wanasema kwa nini? Maana Mungu aliposema ni Sabato, aliposema ni Sabato ya siku ya Jumamosi, siku ya saba, leo wanadamu wakafanya waamini ya kwamba Jumapili ndio siku ya saba. Kwa nini wanadamu wanaamini Jumapili ndio siku ya saba wakati siku ya kwanza ni Jumapili na siku ya saba ni Jumamosi? Ni kwa sababu hii Mungu alitabiri Danieli 7:25, tuliangalia ya kwamba waliazimu kubadili majira na sheria. Majira ukiangalia leo saba utasema ni saa moja, ukiangalia moja unasema ni saa saba. Wakaletea watu shule, na hata uliposoma shuleni ukiangalia moja ukisema ni saa saba unasema 1 o'clock, 7 o'clock. O'clock inamaanisha hivi, ho apostrophe clock inamaanisha opposite clock. Ukitaka kujua ni ukweli, enda Google uulize ho apostrophe clock, o'clock inamaanisha nini? Itakwambia inamaanisha opposite. Unasoma opposite clock, yani unasoma opposite ya saa. Wanajua hivyo na wamekuletea hiyo masomo hata shuleni ili uamini hivyo, ndio wakakufanya vile unaamini. Ukiangalia saba unasema ni saa moja, na ukiangalia moja unasema ni saa saba. Wamefanya watu wafikirie siku ya kwanza ya juma, Jumapili ndio siku ya saba ya juma. Watu wengi wanaamini hivyo, wasijue ya kwamba shetani ni mjanja, amedanganya watu. Sasa huyu mnyama ambaye anataka kusaidia na ili kwamba Marekani wanaposaidia taifa ama serikali la Roma, serikali ya kipapa, ili iabudiwe na kuinua alama yao duniani na kulazimisha ili kwamba mtu asiweze kununua wala kuuza isipokuwa kuna alama hiyo. Hatua ya kwanza ambayo anapiga na kufanya ni gani? Wanaponena kama njoka, ili kiumbe kiabudiwe na mwanadamu aabudiwe. Swali, nini wanafanya? Warumi 1:22, nikuonyeshe kitu ya kwanza wanafanya. Wanataka kuondoa Mungu katika mpango, yaani wanataka kuondoa Mungu wa kweli, wasimtambua kwamba ni muumbaji, na ili waonyeshe kwamba Mungu ni kama si muumbaji. Sikia kitu ya kwanza anafanya, somo sikie.
Wakijinena kuwa wenye hekima
Maandiko nasema wanapojinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu
Soma. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mwanadamu.
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ndege na ya mnyama na ya vitambaavyo.
Si twende twende, ndiyo soma.
Kwa ajili ya hayo
Mungu anasema kwa ajili ya mambo hayo Mungu akawaacha ili wafuate tamaa za mioyo yao, ili wafuate uchafu, hata wakavunjana heshima miili yao.
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waupate uchafu, hata wakajivunjia ya miili yao.
Soma.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu
Wakabadilisha kweli ya Mungu wakaifanya ni uongo, wakakisujudia kiumbe badala ya Mungu.
kuwa uongo, wakasisujudia kiumbe na kukiabudu, na badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Amina.
Asante, wakaamua kusujudia kiumbe badala ya Mungu anayehimidiwa milele.
Milele amina.
Wacha tuone walifanya nini ili wafanye kiumbe kiabudiwe badala ya Mungu. Somo sikie.
Hivyo ndivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili
Ndiyo, ndiyo, hata wanawake Wakabadilisha matumizi ya kwa
Ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Unajua ni asili mwanamke kwenda na mwanaume, lakini si asili mwanamke kwenda na mwanamke mwenzake. Lakini leo wakaanza kule Marekani, alipotembea kule wakaamua waeke kama sheria na wakaweka katika katiba yao, imekubalika ndoa ya mwanamke na mwanamke, ndoa ya jinsia moja. Leo wanawake wanaoana.
Always of the vows you have taken here today, and may this ring be blessed, the love with which they are given. Georgia, okay, I give you this ring as a symbol of my love for you.
That's right. Georgia, I give you this ring as a symbol of my love for you.
Asante. Natumai unasikia vile wanasema. Anamwambia nchonja. Eh? Angalia. Kwa hiyo hawa ni wanawake wawili wanaunganishwa na mwanamke mwenzao, wanaunganishwa katika ndoa, na hii imeanza Marekani. Imeanza Marekani, maana mwanadamu anataka kuabudiwa. Mwanadamu anataka aondoe Mungu katika mpango wa uumbaji, na mwanadamu aondoe Mungu katika mpango wote wa dunia hii. Waone kana kwamba dunia hii wanaweza jisaidia Mungu akiwa yuko ndani. Msomaji, si wanawake peke yao, somo sikie.
Wanaume nao vivyo hivyo
Wanaume nao vivyo hivyo,
waliacha matumizi ya mke ya asili,
ya wanaume vivyo hivyo wakaacha matumizi ya mke ya asili, wanaume wakawakiana tamaa, wakiyatenda yasiyopasa.
wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa.
Angalia hata wanaume, angalia wanaume, angalia wanaume, hata wanaume nao.
Okay.
Hao ni wanaume wawili wanaunganishwa.
Repeat after me.
Rudia nyuma yangu.
David will go first.
Daudi ndio ataanza.
David, do you take Peter to be your lawful wedded husband? To love, to honor, to comfort,
Haya, asante. Kwa hiyo anaambiwa, angalia, huyu ni pastor anaunganisha, eh? Anasema wewe Daudi utachukua Petro awe mume wako wa ndoa. Na hii ni pastor anaunganisha ndoa. Yaani watu wametekwa mpaka watu wa kanisa kuanzia Marekani wanaunganisha ndoa ya mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume. Nini kinafanyika? Kwani mambo inatoka kwa nani? Inatoka kwa nani? Angalia, inatoka kwa nani? Ndio hii.
We're also following the major news from the Vatican tonight.
Sikia, inatoka kwa nani?
Pope Francis voicing support for same-sex civil unions, the first pope in history. The Pope saying homosexual people have the right to be in a family, that they are children of God. Here's our foreign correspondent, James Longman, tonight.
Tonight, an historic shift from a leader of an ancient institution. Pope Francis becoming the first pope in the Catholic Church's 2,000-year history to endorse civil unions for gay couples.
This is a man who cries with humanity.
In the new documentary, Francesco, the Pope says homosexual people have a right to be in a family. They are children of God and have a right to...
Asante. Umesikia vile alisema? Huyu ni Baba Mtakatifu duniani. Angalia, huyu Baba Mtakatifu aliye duniani amejifanya Mungu na hapo ni msimamizi wa serikali ya Roma, na wako kanisa, na kanisa ndio maana serikali ya kiibada wako na kanisa la Roma. Unapata Mkenya ambaye si Mroma anaenda huko, unapata Mkikuyu ambaye si Mroma anaenda huko. Sasa wanasema huyu anasema at homosexual people. Homosexual ni wanaume kuoana na wanaume, wanawake kuoana na wanaume. Anasema hao ambao wanafanya hivyo wanaenda mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, anasema hao ni watoto wa Mungu, ni watoto wa Mungu na wako na haki kuwa katika familia. Nayo maandiko hayasemi hivyo, yanasema aje? Yanasema mwanaume anafaa kuona na mwanaume ama mwanamke aende na mwanamke? Hapana, wanataka kubadilisha kweli ya Mungu waifanye uongo. Msomaji, nipe andiko. Kwa hivyo haya mambo ya mwanaume kuona mwanaume, mwanamke na mwanamke inatoka huku kwa hawa. Sasa Marekani wanabadilisha katiba yao ikubaliana na hiyo, kwa sababu hiyo amesema. Pia hata Kenya inakuja kubadilishwa katiba. Umesikia mambo ya BBI, katiba inakuja kubadilishwa ili hii mambo ingie ndani. Msomaji, sasa Mungu amesema nini kuhusiana na masuala ya ndoa?
Naam.
Mathayo 19, soma mstari wake ni wa 4, soma.
Nasema,
Mathayo 19 mstari wa 4 inasema,
akajibu akawaambia, hamkusoma kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo na aliumba mtu mume na mtu mke, hakuumba mtu mke na mtu mke, ili wote tungependa wokovu wa Mungu wafikie.
aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Sasa mtumishi, kwa sababu ya hiyo, kwa hiyo wanataka kwanza uanze na mambo ya ndoa ili waonyeshe ya kwamba Mungu si muumbaji.
Naam,
Wanataka kufanya kwamba wanaume na wanaume, wanawake na wanawake, na ili kwamba wakatane uumbaji wa Mungu, maana Mungu aliumba mwanaume na mwanamke.
na mwanamke.
Kwa hiyo anakataa uumbaji wa Mungu. Nini ingine inaonyesha uumbaji wa Mungu isipokuwa ndoa? Ni Sabato.
Hapo
Kwa hiyo Sabato pia wanaingilia. Wanaingilia kwa njia gani? Enda sasa Ufunuo 13:13 soma. Ufunuo 13 anza mstari wa 13. Kwa haraka msomaji, nataka kumaliza.
Biblia inasema, naye afanye ishara kubwa,
Inasema ili kesho tuangalie mambo inaitwa New World Order. Ni kuonyesha mpango utaratibu mpya ni nini. Soma usikie.
na afanye ishara kubwa
Maandiko yanasema Marekani wanafanya ishara kubwa, na wale ambao wanafanya ishara sasa si serikali, ni upande wa Uprotestanti. Kuanzia Marekani wanaanza kufanya miujiza mikubwa hata
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
na wanaitisha hata moto ili ushuke kutoka mbinguni
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu,
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Soma.
nao wakosesha wale wakaao juu ya nchi
Na anataka kukosesha wale ambao wanakaa juu ya nchi
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya
kwa miujiza hiyo ambayo alipewa kufanya mbele.
mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi
Twende, ili kuambia wale ambao wanakaa duniani
kumfanyia sanamu yule mnyama
kumfanyia sanamu yule mnyama.
aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Tulia pale. Kwa hiyo sanamu inatengenezwa. Sasa kusudi la sanamu ni nini? Malizia usikie.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama,
Sasa taifa la Marekani litapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu
hata ile sanamu mnyama anene,
inene, ndio
na kuwafanya hao wote
kuwafanya ni kutumia nguvu ili kuwafanya
wasiosujudu sanamu ya mnyama
wale ambao watakubaliana na sanamu ya mnyama wauawe, watatafuta kuuawa wale ambao watakatana na sanamu ya mnyama.
wauawe.
Twende tusikie.
Naye afanya wote wadogo kwa wakubwa,
Na atafanya wote wadogo kwa wakubwa.
na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
Soma. Ndiyo, ili kwamba watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba
au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu la jina lake.
wala ndiyo au tulia pale. Kwa hiyo miujiza inayofanywa hata ya kuitisha moto, watu wanaandaliwa mawazo, maana shetani anacheza na kitu kinaitwa psychology. Ili wakati moto ujishwe kutoka mbinguni, wale ambao wataona moto hiyo imeanguka paa, watakubaliana nayo kama hawajaamini neno la Mungu. Na ndio watu wengi wataamini ya kwamba hao ambao wanafanya miujiza ya kuitisha moto ndio wanahubiri ukweli, kisha watakubaliana nao, kisha wataunganika nao kutengeneza kitu kinaitwa sanamu ya mnyama. Mnyama alitengenezwa kwa njia gani? Mnyama alitengenezwa kwa njia ya kanisa kuunganika na serikali, church and state, ili kutengeneza mnyama, ikawa ni serikali ya kiibada. Kipindi cha duniani, makanisa ya Kiprotestanti kuanzia Marekani wanafanya miujiza ili waunganishe madhehebu yote pamoja, ili watengeneze mfano wa hiyo, yaani madhehebu, yaani dini iunganike na serikali za dunia na kuisha nguvu ya serikali ili kulazimisha mafundisho yao, kama vile kanisa la Kiroma walishikana na serikali wakalazimisha mafundisho yao na kutesa wale ambao walikatana na wao. Kwa hiyo ndivyo unavyoona hata leo. Sasa hii miujiza inaitisha moto. Ndio maana leo utasikia chomeka moto, sema fire. Wacha nikuonyeshe mfano. Angalia kuanzia Marekani ndio hawa, ndio hawa.
Fire! Oh, fire! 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 Oh, that's glorious. Fire on ya!
Na akisema moto watu wanaanguka chini. Sasa hiyo ndio swali unafaa kujiuliza, kwa nini akisema moto watu wanaanguka chini? Kwa nini? Nitakuonyesha sasa hivi. Ukiingia kanisa lote upate wanafanya miujiza akisema fire, moto, anza kutoroka mapema. Mungu alitabiri ya kwamba itakuwa hivyo. Angalia, si Marekani peke yake, hata Kenya. Angalia.
Hata Kenya.
Mikono kila madhabahu ya utasa.
Hapa ni Kenya, angalia.
Nayavunja sasa, nayavunja sasa, nayavunja sasa. Utasa, vunja uchawi wa utasa, vunja uchawi wa utasa, vunja uchawi wa utasa. Semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire. Tupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
Ngoja, tulia. Sasa huyu pasta anashikashika mke wenyewe akisema sema fire, sema moto. Sasa mniambie ni Yesu ama ni Petro ama ni Paulo alipokuwa anafanya miujiza kuponya watu alikuwa anashikashika wake wenyewe hivi akisema moto? Hapana, hii ni ukora ya viongozi wa kidini wa leo. Yesu alitabiri ya kwamba watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Msomaji, Mathayo 24:24.
Naam.
Yesu akasema watatokea manabii wa uongo na wakristo wa uongo, watafanya miujiza mikubwa na maajabu ili wadanganye watu, hata ikiwezekana hata wateule wa Mungu watadanganyika. Soma hiyo msomaji usikie.
24:24 inasema,
Soma. Mathayo 24:24, soma kwa haraka.
kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu akasema atatokea makristo wa uongo tena manabii wa uongo, watatoa miujiza mikubwa na maajabu, kama
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule
ikiwezekana Wakristo watadanganyika. Swali, tukitaka kuelewa hizi roho ni za uongo, hizi zinafanya miujiza hii ya kuangusha watu ni ya uongo, tutajuaje? Yohana wa kwanza 4:1 maandiko nasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatoka na Mungu, maana manabii wengi wa uongo wametokea dunia.
duniani.
Sasa tutawajuaje? Nipe kitabu cha Marko ninapoenda kumaliza. Marko, msomaji. Maana hii miujiza inafanywa ili dini ziunganishwe pamoja kwa miujiza ya uongo, kisha watu waunganike ili kunaanza kitu inaitwa sanamu ya mnyama. Makanisa ya Kiprotestanti, makanisa ya Evangeliko, ndiyo ya Pentekote yaunganike na madhehebu yaunganike kwa ajili ya kutengeneza kitu inaitwa sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama itakuwa imetengenezeka wakati wataisha nguvu ya serikali ili kulazimisha ibada yao, basi watakuwa wamekamilisha kutengeneza sanamu ya mnyama. Soma tusikie Marko 9:17.
Marko ni ngapi?
Twende Marko 9 na mstari wa 17 na unisomee mstari wa 20. Soma kwa haraka.
Mtu mmoja katika mkutano
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu Yesu,
akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
nimemleta mwanangu kwako, ana pepo mbubu,
ana pepo bubu, na kila anapo ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda.
na kila ampangapo umbwaga chini, naye hutoka na povu na kusaga meno. Tulia. Swali, leo ukiona watu wanaanguka makanisani na kungaangaa chini, nini kinawaangusha?
Pepo.
Ni pepo. Soma mstari wa 20.
Mstari wa 20 inasema,
Kwa hiyo ukiingia kanisa lolote uone pastor anasema receive, pa chini, receive pa. Na ukitaka kujua ni ukweli, hiyo si roho wa Mungu, ni pepo. Nataka uone vile wanaitishwa roho. Mitume walipokuwa wanapokea roho, ni kuitisha waliitisha na tuwimbo? Hapana. Lakini leo wanatumia tuwimbo ili umalizie hiyo andiko. Wanasema, wanaanza na kawimbo ka ngea ya juu, wanasema Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka. Wanaona ashuki, wanaanza kurudisha wimbo chini. Wanasema may the spirit of the Lord come down, amen. May the spirit of the Lord. Alafu anaanza kusema, anza kuongea na Mungu wako, ongelesha Mungu wako. Orika baba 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 baba, orika baba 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 baba, rushwa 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 rushwa, oh kidheri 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 na mandazi na mandazi na hizo zingine zingine zingine, kata giriberia kata giriberia na wache mtu abakana maneno na matunda mengi, oh soda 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 soda, kokola kokola mandazi na hizo zingine zingine zingine, oh zi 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 zi, oraka baba baba. Kisha unaanza kusikia pastor anaanza kusema receive, receive, receive the fire of the Holy Ghost. Watu wanaanguka chini pa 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 pa, wakianguka, ili ujue kuwa na roho wa Mungu. Si wali pastor alisema ni roho anaitisha, na hata tuimbe tukaimbwa, na akasema receive, receive. Watu walipoanguka, pastor anageuka anafanya kama huyu. Angalia, anafanya kama huyu, anashika mtu koo, anashika mdomo, anashika tumbo, anafinya, anasema toka pepo, toka pepo, go into the spirit of darkness.
And never come back again. Uongo. Watu wengi wamedanganywa wasijue. Huyo si roho wa Mungu. Ati anatumia pasta kufinya mtu koo, kufinya mdomo, kufinya tumbo. Hapana, kushikashika wake wenyewe. Tunaruhusu mke wako anaenda kushikashika na pasta, ati anasema ni miujiza anafanya. Uongo. Soma msomaji, Marko 9:20. Ukiona watu wanaanguka makanisani, si roho wa Mungu anawaangusha. Pasta ameenda huko Mombasa akatoa mapepo, akaenda huko Tanzania akachukua mapepo, akaenda huko Korea akachukua mapepo, akakuja na warushia, iko kwa pete, kitambaa, sijui mafuta. Hakuna kitu kinaitwa mafuta ya upako kwa Biblia. Ati mafuta ati inauzwa kwa chupa. Hapana. Ukiona kanisa lolote wanauza mafuta kwa chupa, uniambie ni nani aliuza mafuta kwa chupa akisema ni mafuta ya upako, ni mafuta ya uponyaji? Nani kwa Biblia aliuza mchanga akasema ni mchanga baraka? Nani kwa Biblia aliuza maji akasema ni maji ya baraka? Kwani karama za Mungu zinauzwa? Kama inatokana Mungu, mbona mtu auze kitambaa ya makamasi akisema iko na uponyaji? Mbona mtu auze maji? Mbona mtu auze mafuta? Kwa nini? Ina maana ya kwamba ni miujiza huo.
Wa uongo.
Soma usikie.
Wakamleta kwake.
Wakamleta kwake, hata alipomwona mara yule pepo akamtia kifafa, naye akaanguka chini.
Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na povu.
Twende. Akaanza kungaangaa chini. Asante. Ukiona mtu anaanguka makanisani, hiyo ni mapepo inawaangusha, si roho wa Mungu. Kanisa ambayo inaangusha watu makanisani, toroka hiyo kanisa, iko na mapepo. Wachana kanisa iko na mapepo. Wewe umeiona Yesu ameenda katika hekalu, ukaona ati watu wanaanguka wako na mapepo? Hakuna mapepo ambayo Yesu alitoa, alikuwa anatoa huku nje kwa barabara, si kwa kanisa ndani. Hakuna, haiwezekani kanisa la Mungu iwe na watu wako na mapepo huko. Ati kazi yake Yesu ni kutoa mapepo huko? Hapana. Yaani unapata hiyo kanisa ibada si ibada, yaani kila ibada kila Jumapili ni kutoa mapepo, kutoa mapepo, watu wanaanguka. Oh, jiulize kwa nini unaanguka? Uliotoka nyumbani vizuri na huko unaanguka, au kuangi na kifafa, lakini ukifika kanisani unaanza kuanguka. Unaangushwa na nini? Wewe hiyo kanisa iko na mapepo, si hata uangalie vizuri. Unajua Mungu ametupea akili bwana. Usipewe akili alafu itumie vibaya. Angalia, wacha nikuonyeshe, angalia hii alafu nimalizie pale. Angalia hii.
Hili ndilo shamba kubwa la itikadi la Kasisi Michael Njoroge katika eneo la Cabanas, Embakasi, kiungani mwa jiji. Ni shamba kubwa la waumini wa itikadi ya maombi ya uponyaji wa magonjwa mbalimbali. Ushuhuda ni wa hao walioombewa na kupona.
Nilikuwa HIV positive na saa niko HIV negative.
Wacha uongo.
Lakini ushuhuda uliotia fora zaidi wiki hii ni wa huyu dada aliyemwaga mtama kwa wanahabari wetu wa Jicho Pevu,
Na mi pastor alinipatanga hapa, Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Mwenye alinipata hapa akaniambia tuende short, mi sikuwa najua ni pastor.
akidai kakosa kuvuna baada ya kupinda mdomo katika shamba hili siku nzima.
We mama unalia, hebu simama. Huyu tunasherehekea, yeye ni kulia nalia. Magonjwa. Eh? Mdomo. Hebu toa mdomo.
Dada aliyedai kwamba kasisi kavuna marudufu.
Pia tuenda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa.
Maneno hayo.
You are the mighty Father Ebenezer.
Na huyu bwana mdogo amekuja kupakwa mafuta tende lake ili apone baada ya wiki moja. Mavuno hayo. Kuingia ni bure na kumwona ni shilingi 1000 tu kama umekuja kuvuna.
May the Lord bless you.
Ni imani yako ndio itakayokupa hayo mavuno ya uponyaji baada ya kupanda mbegu katika bahasha nyeupe. Maneno hayo. Kila kitu kinachoendelea hapa hunaswa katika kamera kwa ajili ya
Haya, asante. Kwa hiyo nasikia, angalia, kuingia ni bure, lakini kuona pasta shilingi ngapi? 1000. Yesu alionekana na pesa, Petro alionekana na pesa. Mbona leo viongozi wa makanisa leo unapata wachungaji waongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wanataka ukienda kumuona ulipe pesa. Kwa nini? Hawa ni waongo, hawa wanadanganya watu, na ndio maana naweza tumia chochote ili wadanganye watu wafuate uongo, wasifuate ukweli.
Watu wa Mungu, wacha nikutahadharishe mapema, maana nikumaliza nimemaliza, ya kwamba shetani anatumia manabii wa uongo, wanafanya miujiza ya uongo. Leo ingekuwa Ezekieli yako hapa, nakwambia watu wangejaa hapa kama njugu. Ukweli ama uongo? Leo kama Uwore angekuja hapa leo, watu wangejaa hata huko, wangejaa hapa. Lakini kwa sababu tunawaambia ukweli, watu wapendi ukweli. Wakiambia ukweli, hawa watu wanatuingilia, hawa watu hatutaki mambo yao. Ndio, usitake, lakini mimi nataka nikuambie hii neno usipoliamini ndio litakuhukumu. Hii sisi hatukuhukumu, sisi tunakusomea maandiko inasema nini na vile watu wamedanganywa. Hawa wanasema, angalia, wameweka crusade, wanaita Ignite the Revival what? Fire. Ndio maana unasikia makanisa inaitwa fire, unasikia Fire Revival Center, Fire Gospel Center, Fire whatever, fire. Mpaka wengine wanaita kanisa Burning Bush Center. Nikashangaa la, hata hao wanaita Burning Bush kanisa. Ndio maana Yesu akasema fungu langu la mwisho Mathayo 7:15. Mafungu mawili tu ya mwisho. Mathayo 7:15, Yesu anasema, soma hiyo tusikie, kisha nisome fungu la mwisho tumalizie pale. Mathayo 7:15, soma tusikie.
Inasema,
Soma 13, 15 nzuri. Soma tusikie.
jihadharini na manabii wa uongo,
Hawa tu unaona hawa wamedanganywa. Kazeni kuinua mikono tu, wanapokeza vitu wajue nini wanapokea. Anaona mtu anainua mikono tu anapokea. Pa anaanguka chini, pa anaanguka chini. Maandiko yanasema jihadharini na manabii wa uongo wamevaa.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Angalia, angalia, angalia mami, angalia, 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 ona. Maandiko yanasema, soma tena.
wamevaa mavazi ya kondoo,
Maandiko yanasema jihadharini na manabii wa uongo waliovaa ngozi ya kondoo,
walakini
walakini
kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
ndio maana kawimbo kakaimbwa, umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni umbwa mwitu. Kumbe ndani ni umbwa mwitu. Hawa wanafikiria ni mmoja wao, kumbe ni mbwa mwitu amevaa ngozi ya nini?
Kondoo.
Na amekula sana, na hawa wanakonda konda hapa. Sasa hii kusudi ya kufanya miujiza yote ni kwa ajili ya kutengeneza kitu kinaitwa sanamu ya mnyama. Tuna mnyama mwenyewe, kisha tuna sanamu yake ambayo inatengenezwa na njia ya miujiza ya uongo. Ukitaka kuelewa, soma Biblia. Fungu langu la mwisho, Mathayo 11 mstari wa 29, soma. Yesu anasema watu wajifunze kwake, usijifunze kwa uongo. Fuata ukweli wa Yesu. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Amini Yesu kama njia, amini Yesu kama kweli, amini Yesu kama wokovu wako, kama uzima wako. Mwamini Yesu naye utapata raha nafsini mwako, naye utaponya nafsi yako. Soma hiyo 11:29 kitabu cha Mathayo inasema, Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha
Leo nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nafsini mwenu.
Watu wa Mungu, naomba tuombe jioni leo. Na ukisikia ndani ya moyo wako nakwambia, Bwana nisaidie, wewe Yesu, ningependa nikuamini kama wewe, kama njia, na nikuamini kama kweli kupitia maandiko yako matakatifu, na niamini kwamba utanipa uzima. Inamisha kichwa tuombe. Mwambie Yesu ndani ya moyo wako, mwalilie ndani ya moyo wako. Penda msikilizaji wetu, wewe unaweza fikiria ni mchezo tuko nao hapa, lakini naomba nikuambie si mchezo tuko nao. Inamisha kichwa tunaomba. Ambia Yesu, mwambie ningependa kuamini ukweli. Tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Shetani anakusudia kutumia hata viongozi wa kidini wa uongo ili kwamba alete uongo kwa ajili ya miujiza ya uongo na kudanganya watu kuanzia Marekani na dunia nzima. Wameleta ushawishi wa miujiza ya uongo, wameleta mafundisho ya uongo, hata ndoa za jinsia moja zimeingia ndani mpaka ndani ya makanisa, na watu wengi wana habari ya kwamba shetani anaendelea kuteka mpaka makanisa. Dunia inaendelea kuharibika na historia ya dunia inaendelea kufungwa taratibu na polepole. Bwana, umetusaidia ili kwamba utuonye mapema na ili kwamba kabla hukumu zako asijamwagwa juu ya dunia hii, Bwana, tujihadhari na tusimame na ukweli wako. Hapa kuna mama ambaye ana sita sita ndani ya moyo wake, angependa kuamini ujumbe huu. Hapa kuna mzee ambaye amesikiza sauti hii, ambaye anasema Bwana nisaidie, ningependa niamini.
Lakini labda anaogopa watu, anaogopa mchungaji, anasema watu watasema nini. Bwana msaidie, mpe ujasiri wa kuamini kweli zako, na ili kwamba jitenge na uongo. Bwana, kuna kijana ambaye amekusikiza, kuna mwingine amelemewa na pombe, amelemewa na bangi, amelemewa na miraa, lakini anajiuliza, je, ninaweza kumwamini Yesu nikiwa natumia vitu hivyo? Bwana amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo watu wote walio na mizigo unawaita wakiwa hivyo, na Yesu amesema utawapumzisha. Uasherati, ukahaba, uzinzi utawapumzisha. Utawapumzisha kuvuta sigara, kuvuta bangi, kukunywa pombe na ulevi wote utawapumzisha. Wale ambao wamelewa na mambo ya dini, Bwana umesema utawapumzisha. Ungependa na ili kwamba wakuamini tu, na utawasaidia kuamini neno lako, na utawasaidia kutunza amri zako, utawasaidia kuenenda na mapenzi kulingana na mapenzi yako, na utawaandaa kwa ajili ya ufalme wako. Hata nasi tuandae. Jina lako litukuzwe. Kesho tupe nafasi ya kesho kujifunza na zaidi mno.